Bwana Yesu asifiwe.
Wewe hivi wewe unajiamini nini? Yaani unakuja kwenye nyumba ya watu mwenyewe hayupo na unakaa kabisa umejiachia, utasema kwako. Hivi ikatokea mimi nikasema ndani kuna kiasi changu cha pesa sikioni. Nikakuita mwizi na hamna anayekujua hapa. Nitakuwa nimekukosea? Na unapata wapi nguvu ya kuja sehemu ambayo mtu kashakwambia hakutaki? Mimi na wewe mkataba ulishaisha, sikuhitaji kwenye chochote kile. Hivi mbona unang'ang'ania sana?
Cindy, kuna kitu ambacho natakiwa kitambue kwamba mimi hapa nimekuja ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Na namshukuru Mungu katika hizi siku mbili tatu nilikuwa nipo katika mfungo. Na leo ndio siku yangu ya mwisho kabisa ya kumaliza mfungo wangu. Lakini pia leo pale kanisani patakuwa pana ibada kubwa sana ya mkesha ambayo inafanyika pale kanisani. Na yote kwa sababu ya kutafuta nguvu za Mungu ambazo zitatusaidia sisi kwa ajili ya kuondoa vifungo, lakini pia kupata utakaso mkubwa katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo mchungaji pia akaniambia kwamba ingekuwa ni vizuri sana kama tungeambatana pamoja, kwa sababu baada ya kuisha ile ibada, kwa sababu pia kuna mambo ambayo baba mchungaji anataka kuzungumza na wewe, na hii ni wito mkubwa sana. Kwa hiyo nikaona si vibaya tuambatane kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu katika mkesha huu mkubwa kabisa.
Nikwambie kitu. Mimi sina dini sasa hivi. Tumeelewana? Sina dini. Yaani naweza nikasema labda mimi sasa hivi mpagani tu. Kwa hiyo siwezi kwenda huko kanisani.
Si ndio namkosea Mungu? Yaani wewe si ndio kuzungumza haya maneno kweli? Yaani unaongea maneno unajiamini, humuogopi kabisa Mungu wako.
Wewe. Hivi wewe ulinikuta na dini yangu mimi? Na baada ya kukutana na wewe, kwa kweli nilikuwa nakupenda na ninahisia na wewe, nikajikuta nimeingia kwenye dini yako. Lakini pale tu ulipoanza kuuchafua moyo wangu, kunichanganya changanya, kwa muda huu my dear, sina dini. Yaani mimi na wewe sasa hivi nipo tofauti kiimani. My dear, kwa sasa sina dini. Sio kule ambapo ulinikuta na hata hapo ambapo ulinileta. Sipo. Kwa sasa hivi mimi dini yangu pesa tu. Yaani naabudu hela. Nikilala naota pesa, nikiamka nawaza napataje pesa. Kila ninachokifanya ni pesa, hela, pesa. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nawaza hela. Kwa ukitaka tuongee mimi na wewe, niletee tu madili ya hela. Niletee mambo yanayohusu pesa ndio tutaongea. Iwe imani, sijui tuongelee nini, ikiwa kinahusu, yani kuna uhusiano na pesa, tutaongea na tutaelewana. Hizo habari zako nazo niletea, sijui kuna mkesha, sijui mifungo, sijui kuna nini. Wapo watu wengi mtaani huko, nenda kawachukue. Wapo wadada, wapo watu kibao wanahitaji uponyaji, wapo watu wengi huko. Si wachukue wapeleke kwa huyo mchungaji wako. Alafu wewe hivi unahisi ukija umenivalia shati lako, umefunga hadi kifungo cha mwisho, umeshika hivyo Biblia, unaona ndio utanishawishi? Kuna kigeni kipi? Wewe mtumishi wewe. Ambapo wewe tu na hiyo dini yako unahubiri, unasali, unafunga. Lakini mchafu, sio wa matendo, sio wa maneno. Unakuja kuniambia mimi nini hapa ambacho nitakuelewa tu kwamba Amani mtumishi wa Mungu kanifuata tuende kwenye maombi. Maombi yapi? Sitaki. Sitaki kukuona hapa nyumbani. Tena usije ukaniletea uchulo.
Ah, Cindy. Ukisema hivyo unakosea Cindy. Kumbuka kwamba huu mkesha sio kwa ajili yangu. Huu mkesha ni kwa ajili ya Bwana.
Wewe. Tena nikwambie kitu. Hapa nyumbani kwangu usikanyage tena. Na ukutana na mimi usije ukaniambia habari za mkesha, sijui uchungaji, sijui nini. Tumeelewana? Na usije ukakanyaga hapa. Toka. Ondoka bwana wewe. Ah.
Cindy. Cindy. Hivi Cindy, kwa nini unakuwa na tabia za ajabu namna hii, eh?
Kwani hivi kutoka hapo tukazungumza tukamaliza shida nini? Eh? Eti Cindy? Cindy? Hivi afu kwa nini unapenda kuchanganya haya mambo Cindy? Yaani masuala ya mapenzi unachanganya masuala ya dini. Dini ni dini na mapenzi ni mapenzi. Hivi wewe unavyoona kwamba eti kwamba kugombana mimi leo tumezoea kugombana. Watu wamegombana sana tangia mababu na mababu Cindy, na wakaja wakamaliza yakaisha. Eh? Hivi wewe unaona raha kabisa kuniacha mimi peke yangu hapa nje. Eh? Wewe Cindy. Cindy.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa. Ndio nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 yeah.
Wewe umekuja na nani?
Peke yangu?
Hivi wewe ni umenizoea au ni kitu gani? Unaingiaje nyumbani kwa mtu peke yako alafu bila hata kugonga hodi? Hiyo ni tabia ya wapi?
Calm down. Nafahamu kabisa kwamba uko peke yako. Na kabla ya kuja pia niliwasiliana na mshikaji. Nikajua kwamba yupo, ndio maana nikaweza kuja.
Hivi wewe ni chizi? Kumbe wewe sio mzima eh? Ya, toka nyumbani kwangu. Nimesema toka nyumbani kwangu sasa hivi.
Nashangaza eh? Naonekana kama kichaa eh? Yes, of course. Nimepagawa. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Violet. Mapenzi yamenichanganya kabisa. Unajua, nafahamu kwamba wewe ni mke wa mshikaji wangu. Lakini nimeshindwa kukaza. Nimeona ni bora nifikishe hisia zangu. Sometimes upendo unakuja kama zawadi kutoka kwa Mungu. Imetokea tu ghafla, nimeshangaa tu. Nimekupenda. Hivi unajua Violet, yaani nashindwa kukaza kabisa. Yaani haki ya Mungu umenivuruga kabisa ya mwanamke. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Wewe unaongea nini?
Wala sihitaji unijibu. Hata mimi pia ilichukua muda fulani mpaka kuamua kuja kukuambia. Kwa hiyo na wewe pia take your time. Kafikiria, alafu utakuja kunijibu. Ila tambua kwamba Jordan anakupenda sana. Natamani nafasi angalau kidogo tu niweze kukuonyesha jinsi gani nakupenda. Nitakupenda mpaka uchanganyikiwe. Mimi naenda.
Simhitaji Sofia aishi humu ndani, nataka aondoke.
Kwa nini?
Aondoke tu, muda wake ushafika kuondoka. Kama masomo kashamaliza masomo yake, afunge vilago vyake, arudi nyumbani.
Ndio kusema ushaanza kuwa na roho mbaya au? Kwani Sofia ana shida gani humu ndani mpaka aondoke? Ni kusema anakula debe la unga au?
Mimi sipo huko mke wangu, sipo huko kabisa. Ninachokimaanisha mimi tabia zake mdogo wako simuelewi kabisa, tabia yake mbaya na sitaki kuja kufikia pabaya. Sio kusema kumlelea lelea kipumbavu pumbavu aondoke.
Tabia mbaya. Mimi Sophie ni mdogo wangu namjua. Hajawahi kunivunjia heshima, hajawahi kuwa na tabia mbaya, hajawahi kunitukana, au wewe ameshawahi kukutukana? Tangu nimjue hajawahi kunivunjia heshima, hajawahi kunitukana, hajawahi kukutukana au kuna siku ameshawahi kukutukana?
Mke wangu wewe mjui tu shemeji. Shemeji Sophie mjui tu. Yaani mjui shemeji Sophie jinsi alivyo. Amebadilika siku hizi, ana tabia mbaya. Anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mjeuri mjeuri. Sasa tunaishi naye wa nini humu ndani? Aondoke. Mimi sitaki kugombana naye mke wangu. Sitaki. Ila nilichokwambia ndio iko, mimi simhitaji tu Sofia kae humu ndani.
Na mimi nasemaje, mdogo wangu haondoki humu ndani. Aondoke Sophie, niondoke na mimi. Chaguo ni la kwako.
Sasa mke wangu
Wewe mami.
Na baadaye. Kazi njema.
Sawa basi, ila usisahau kuanika vile vitunguu. Ni muhimu sana maana vinaoteana tu huko ndani. Haya.
Respect.
Baadaye.
Saa 9 nitatoka.
Wewe.
Vipi?
Bibi mbiskuti. Hivi wewe unajionaje labda kwa mfano? Eh? Unajiona mwenyewe umefika umepatikana eh? Mimi yule dadangu namjua vizuri. Enzi zake alikuwa anapiga shoti mini, yule shoti nyoko hatari. Ashwini wa sikulala na wanaume watano. Wewe leo unajikuta umefika uambiliki usikiki wewe kwa kitu gani sasa? Uambiliki usikiki. Kwa kipi hasa wewe?
Sawa, nimekuelewa. Alikuwa lakini sio sasa. Mke wangu wa sasa hivi tofauti na jinsi alivyokuwa zamani. Na nikwambie kitu kimoja, maneno unayozungumza hayabadilishi akili yangu. Sikutaki, sikupendi.
Unajifanya wewe majibu, si ndio? Tutaona. Na tutaona. Tupo hapa.
Toka. Hey, mambo ya poa mzima eh? Mimi niko poa. Sasa mbona tokea jana ile sijakuona eh? Toka tukutane pale kwa unachokitaka, lakini hadi leo naona hujakuja kabisa kwangu. Kwa nini? Usifanye hivyo bwana. Njoo basi nyumbani leo unitembelee bwana, niko peke yangu. Njoo basi unitembelee tupige story mbili tatu. Sawa poa. Karibu basi. Unajua kule sebuleni jao, unajua? Karibu basi. Unajua tena kitu yenyewe japo hatujafagia nini lakini karibu mshikaji wangu. Karibu sana. Karibu hapa ndo mazingira ninayoishi. Ya, ndo kwangu hapa. Sijui ungependa nikupikie kitu gani, sijui utafurahia.
Hamna mi chochote kile ula nikula. Yes, unajua mshikaji wangu sana.
Si wana, si unaelewa mwenyewe, ndio maana kwenye mazingira fulani tunasaidiana nini, si unajua. Unajua hujawahi kuingia hata siku moja geto kwangu, lakini ndio mara ya kwanza.
Na mimi nilikuwa naisubiri hii siku ya kuja kupaona kwako.
Kwa hiyo usione mazingira rafu rafu kwa jamani, si unajua tena masuala mengine. Kwa hiyo tukapike au tusije kukaa tu hapa.
Mimi vyovyote fresh.
Vyovyote fresh. Basi poa. Basi tusogee kwa huku kidogo tukae hapo. Unajua kuna vitu vingi sana tumesaidiana mwanangu. Kwa hiyo mimi naye ni mabest zaidi ya best, sio? Kwa Mwanangu kakaamua nikuletea hapa. Mimi kuna kitu nataka nisaidie. Sijui uko tayari.
Wewe si unajua rafiki yangu tunasaidiana kwenye vitu vingi. Sasa kwa nini usiniambie nikusaidie?
Najua huwezi kunipinga, huwezi kanikatalia. Mwanangu, lakini si unajua kwanza mimi sina demu.
Kwa unataka nikusaidie kutafuta demu ama?
Hamna mwanangu, unajua kwanza mimi nikwambie tu kitambo, mimi sasa hivi na mwaka wa 3 sina demu. Na mwenyewe unaona maisha yangu naishi maisha ya kisela, maisha ya ukandavi ukandavi hivyo hivyo tu kampani maisha yanaenda. Lakini kikubwa mimi nakwambia tu mwanangu, mimi na mingunga.
Sasa si mshikaji wangu ungeniambia mapema nikutafutie demu na kutafutia demu mkali nini ambaye namwamini mimi fresh. Au vipi? Au unasemaje?
Nasema mwanangu sana unazidisha sana usela mpaka nikuogope. Sasa mimi si ndo nakwambia mimi na mingunga.
Hebu tuende kwenye point. Unamaanisha nini? Maana nakwambia nikusaidie kutafutia demu, hutaki. Unasema tu na mingunga. Sasa hiyo mingunga utaitoaje bila demu mwanangu?
Ndio hivyo mwanangu, sasa sijui unanishauri nini mwanangu.
Ngoja mimi nikutafutie piskali nini ambayo naiamini nakuletea namalizana.
Lini? Lini? Eh? Lini mwanangu sasa? Mimi hapa nilipo ndo nishavurugwa, sielewi hapa nilipo. Ndio sasa hivi sasa mfano ndo sasa nataka hivi utanitafutia saa ngapi? Alafu mbona ujiongezi sasa? Mpaka nimekuleta ndani mtu tunakaa tunapiga story ujiongezi tu.
He? Kwa hiyo unataka mimi hapa ndo unitolee hiyo mingunga yako, si ndio?
Rafiki yangu bwana, naomba tu nisaidie. Nisaidie.
Hebu ni
Kunikata hisia bwana, mimi nakuelewa bwana kitambo, wewe mwanangu bwana nisaidie basi.
unazingua choro ujue.
Sasa nazingua nini?
Tumeongea nini ndugu yangu? Tumepanga mangapi na mimi mshikaji wangu kichizi, afu leo hii unataka kufanya vitu kama hivyo rafiki yangu?
Ngoja basi nikuulize. Kwani mimi nawe tumesaidiana vingapi? Tumepeana bei gani? Tumefanya madili mangapi makubwa makubwa? Kitu kidogo tu rafiki yangu, vitu vinatoka vidogo tu vidogo, vitu vidogo tu vinatoka.
Si mademu wapo wengi huko mtaani mwanangu, lakini kwa nini mimi?
Mimi mwanangu nielewe.
Mwanangu yeye unazingua sasa mimi naondoka.
Sasa mwanangu unaenda wapi? Sio basi. Sio kwanza. Sasa unataka kwenda wapi? Si vitu vya kuongea tu na kumalizana.
Unazingua.
Subiri basi, ngoja kwanza nikuulize kitu. Kwani mimi hujawahi kunipenda mimi mwenyewe? Eh?
Sina kukubali kama mshikaji wangu, sasa inakuwaje tunafikia huku?
Sisi ndio washikaji ambao tunakuziana, tunafanya vitu sasa kitu kidogo tu rafiki. Mbona mtu niko peke yangu? Mbona utakuleta mambo mengi lakini? Subiri basi kidogo. Sasa unaenda wapi? Sikiliza basi. Sikiliza kwanza. Hivi vitu vya kuzungumza sasa. Unataka kwenda wapi sasa? Sasa.
Na unazingua.
Njoo basi. Sasa mbona unikazia hivyo rafiki yangu? Mimi mzako naumia basi, nielewe basi mzako mimi naumia. Nisaidie basi kidogo tu.
Tuheshimiane tu. Bwana.
Hapa mimi leo uondoke. Mbona unakuwa mzuri leo, mbona unakuwa mbishi wewe? Kitu kidogo tu unataka kuleta mambo mengi. Eh? Kwa hiyo hutaki kunipa ninachokitaka, si ndio? Unataka rafiki yetu ufe? Acha kunifanyia hivyo bwana. Hiyo basi mwenzio bwana. Wewe unataka una lolote, sema unaleta ubishi. Basi.
Baada ya Vai kuweza kugundua kwamba na yeye ni mkosaji na ana makosa pia, tena makosa yake ni mazito zaidi kwa kumsaliti Manyanya kwa maksudi, basi sasa ameamua kukanseli dili yake na bibi Kathe, na amemwambia Kathe kwamba kama wewe unataka kumfuatilia Mati, naomba tuache tena, tuishie hapa na sitaki tena kuendelea. Basi Kathe alikuwa anang'ang'ania tena analazimisha sana waweze kuendelea kumfuatilia Mati, na Kathe alishamwambia kwamba tayari ameshaweza kufuatilia na anajua sehemu gani alipo bibi Mati. Basi Vai baada ya kukataa sana, Kathe akamwambia kwamba wewe ni dada yangu, siwezi kukuacha tu hivyo hivyo. Basi hilo jukumu la kudili na yule binti niachie mimi, na naomba usiweze kuingilia, ila tu utakuja kunishika mkono na kunishukuru. Basi Vai baada ya kufanya yote ameamua kutubu na kuweza kuacha kabisa na kuacha mambo yaweze kuishiria mbali, lakini tofauti na hapo ilikuwa ni vita tu. Basi jambo ni moja, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako. Baada ya hapo usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, na hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya kazi zetu. Naomba twende pamoja mpaka mwisho ili uweze kuja kujua Kitu gani ambacho kitaendelea?